Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Jado Trending. Ni wakati mwingine mzuri ambao tunakuletea zile updates ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari ama zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Na habari kubwa ambayo ina trend hivi sasa ni kwamba wasemaji wa vilabu vya Simba pamoja na Yanga bado wanazidi kutunishiana misuli, yani ule utani umeshika hatamu baada ya vilabu vyote viwili kupoteza kwenye mchezo ama kwenye michezo ya Simba Day pamoja na Yanga Day. Sasa baada ya vilabu vyote kupoteza, utani unaendelea, utani umeshika hatamu, maana kila mtu hapa ana pointi za kumshinda mwenzake. Hapa hakuna mshindi, yani kama ni ngoma basi hii ni draw. So baada ya Yanga jana kutoka kufungwa magoli 2-1, Ahmed Ally akaibuka kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba kiko wapi wachezaji wanaosemekana wamesajiliwa kwa bilioni 30 wako wapi, wamefanya nini? So walirushiana maneno kama ilivyo kawaida yao, maneno ya utani, maneno ambayo yananogesha mpira, maneno ambayo ndiyo yananogesha ushabiki ule au ule utani wa jadi wa Simba pamoja na Yanga. Kwa hiyo baada ya Yanga kufungwa, Ahmed Ally naona yani alikuwa anasubiri tu, yani alikuwa anasubiri tu. So baada ya kufungwa aliibuka na kusema kwamba akatuma ujumbe kwa msemaji wa Yanga Ally Kamwe, akamtumia ujumbe na kumwambia kwamba kiko wapi usajili wa bilioni 30 mbona hauonekani? Umezidiwa hata sisi ambao tuna usajili wa bilioni 3. Maneno ambayo kiukweli ni kama yanauma hivi, lakini kwa sababu hawa watu washazoea utani na mara nyingi wameonekana wakiwa wanataniana, haiwezi kuwa shida sana. Lakini pia akaonekana kumjoki kuhusu usajili wa Fei Toto. Huyu Fei Toto huyu kuna kitu ambacho tunafichwa sana, kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia Fei Toto na Simba, kwa sababu Ahmed Ally ukimsikiliza maneno yake jinsi alivyokuwa anaongea, inaashiria moja kwa moja au inatuma ujumbe kwamba Fei Toto anaweza kawa yupo Simba japo hajatambulishwa, kwa sababu Ahmed Ally alisema kwamba na yule mtu wenu ambaye mnamtaka sana, tunajua kama mnamtaka sana lakini hamwezi kumpata. Namba 6 hamwezi kumpata. So hayo ni maneno fulani hivyo ya kujiamini ambayo tumeyazoea kwenye utani wa Simba na Yanga, lakini yanaweza yakawa na maana, kwa maana kuna watu ambao bado wanahisi kwamba Feisal atakuwa alishasajiliwa Simba, lakini bado uhamisho haujakamilika, ndio maana hakutambulishwa siku ya Simba Day. Kwa hiyo baada ya jana ya Ahmed Ally kuibuka na kusema maneno hayo, baadhi ya watu wakawa moja kwa moja wanasema kwamba kweli Fei Toto atakuwa yupo Simba, kwa maana Ahmed Ally kuna maneno alizungumza fulani hivyo ushujaa, kujionekana kama anajiamini. Na nikukumbushe tu kwamba Fei Toto katika klabu ya Azam Football Club hayupo mpaka sasa hivi na hakuvaa ile jezi mpya ambayo ilizinduliwa. Kwa hiyo ni kama hatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitaendelea na Azam Football Club, ama ni kama hatakuwa sehemu ya Azam Football Club msimu ujao. Kwa hiyo pengine kuna kitu ambacho sisi hatujui, kipo nyuma ya pazia, tutakuja kuambiwa au itakuwaje. Lakini habari ambayo ina trend hivi sasa ni hii hapo, utani baada ya vilabu vyote viwili kuwa vimefungwa. Lakini utani mkubwa Ahmed Ally ni kwamba watani zake wamefungwa magoli 2-1, yeye amefungwa goli 1. So ndo maana akatuma maneno au ujumbe huo wa utani kwamba mimi nimefungwa goli 1, okay wewe umefungwa mabao mawili, yani moja na moja la nyongeza. Au utani huo Simba na Yanga noma sana. So mimi kabla sijaondoka ni kuhakikishe na kabla sijaondoka ni kuombe tu hakikisha una subscribe, lakini pia unawasha zile notification zote ili kila tukiweka taarifa yetu hapa basi uwe wa kwanza kuipata taarifa yetu. Mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Bye bye.